Baraza la Michezo la Taifa BMT limesema vilabu vya Simba na Yanga vina historia kubwa hapa nchini, hivyo serikali haitokubali urithi wa taifa ukabidhiwe kwa watu wachache.
Leo umeoa, umeenda kwenye honeymoon, harusi imekubali, lakini mkapiga hesabu mkasema hatuna hela kulisha hiki kitoko kitakachozaliwa. Mnaruhusiwa kutoa mimba? Mnaruhusiwa? Maana yake ni mimba ya serikali na utashtakiwa chini ya jamhuri. Hiyo ni individual, yani wewe na mpenzi wako, wewe na mumeo au wewe na mkeo. Hivi klabu inayohusu watu zaidi ya milioni 8 unasema serikali kae pembeni, maana yake nini? Sisi tukaa pembeni tunafuta usajili. Sitaki serikali iingie, maana yake tunatoa usajili. Kwa hiyo vilabu havitabaki vilabu vya michezo tena.
Kiganja amesema sio kama serikali inang'ang'ania Simba na Yanga, bali inatimiza wajibu wake wa kusimamia sheria na taratibu za nchi katika sekta ya michezo.
Kama kweli watu wana nia nzuri ya kuendeleza mchezo Tanzania, Simba and Yanga is not the only clubs. Na nikatoa mfano sikio nikasema Bakhresa, SS Bakhresa alikuwa mshabiki sana wa Simba. Akagombea kule Simba, sio weka hazina, sio nini, akampiga piga madongo ni hivi tatizo ni nini? Ni mpira tu eh. Ngoja akaingia pale, akatengeneza klabu yake. Hivi ni nani anaingiza mkono pale? Ni na Simba kuelekea au katika uhuru wa Tanganyika. Nini mchango wa vile vilabu? Sasa mkimaliza hiyo, sasa jiulizeni, je, ni haki ya hivi vitu kuwapa mtu, kumpa mtu?
Mwisho kabisa, Kiganja akatoa mkwara mzito.
Mimi binafsi niko radhi, yani mtu aniseme, yani vyama vyote vinichukie, lakini vifuate sheria.
Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.